الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. الآية. إخوة الأماجد، بعد ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kuzirejesha shukrani za dhati kwa Mola kwa kutupa taufik kuweza kuhudhuria katika moja ya majumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika sehemu miongoni mwa maamakini ambazo Mola huziridhia zaidi. Ahbabi fillah, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqa'da, maudhui ambayo tutayakumbushana leo hii, alqist al-adlu fil Islam, uadilifu, kufanya uadilifu, kusimama na uadilifu. Uadilifu ni jambo ambalo kwamba latakikana kwa kila aliyoko ala wajhi al-ardh. Uadilifu watakikana kwa mtu yoyote, awe ni baba, ni sharti, ni lazima kwake yeye awe ni mwadilifu kati yake yeye na mke wake, kati yake yeye na watoto wake, kati ya mke wake na watoto wake, kati ya watoto wake, lazima awe ni mwadilifu. Awe ni imamu, ni lazima imamu kama yule awe ni mwadilifu. Wale anaowasimamia, wale awaongozao, lazima awafanyie uadilifu, taadil. Iwe ni mwalimu wa madrasa, ni mwalimu wa skuli, uadilifu kati ya wale aliowatawala, wale walio chini yake yeye, ni lazima upatikane uadilifu kwake yeye. Ni mtu ambaye amemiliki wafanyakazi, ikiwa ni mmoja, ikiwa ni zaidi ya mmoja, lazima kupatikane uadilifu ndani yake. Ikiwa ni kiongozi yoyote mwenye mamlaka yoyote, ni lazima kwake yeye kupatikaniwe uadilifu. Mal asafi shadid ni kwamba jambo hili leo katika Umma wa Kiislamu leo, katika umma walioko ndani ya ulimwengu, hakuna alokuwa na uadilifu, hakuna anayetaka kusimama na uadilifu ndani yake. Kila mmoja aona mimi kuchukua cha yule mnyonge ndiyo bora zaidi, ndiyo sawa, kinyume na vile sharia inavyotuambia. Utakuta leo mume ndani ya nyumba yake hawezi kufanya uadilifu kati ya wake zake. Baba ndani ya nyumba yake hawezi kufanya uadilifu kati ya watoto wake. Ustadhi mbele ya madrasa yake, mbele ya wanafunzi wake hawezi kufanya uadilifu katika madrasa. Imamu hafanyi uadilifu katika mahala anapopatawalia. Kiongozi hafanyi uadilifu katika maeneo anayoyatawala. Licha ya hao, hata yule rais mwenyewe hakuna uadilifu kati ya raia alowatawala. Uislamu hauko namna hiyo. Uislamu haujawambia kwamba ukiwa na madaraka kidogo basi wewe ndio ujione hakuna mwingine, umnyonge yule asokuwa nacho. La. Unapomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye ni mfano mkubwa tuliokuwa nao, ni mfano ambao kwamba twatakiwa kuangalia, twatakiwa kuusoma, twatakiwa tuufuate. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa na tabia, anapokaa na masahaba zake, mmoja akafanya kosa, hakurupuki na kumwambia yule aliyofanya kosa haraka hivyo. Utakuta miongoni mwa uadilifu aliokuwa nao Bwana Mtume, huwa yuwazungumza in general, kwa nini watu wafanya hivi na hivi, wakati ambapo ana mamlaka ya kumuita yule alofanya jambo lile na kumkemea mbele za watu, au akamuita kando na kumkemea. Lakini ni taalimu kwamba aweza akafanya mtu mmoja, lakini katika maongezi yako ukawa unawafundisha wote kwamba jambo hili halifai kufanywa. Utakuwa umewafundisha wote na umefanya uadilifu ndani yake. Unapomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya nyumba yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya uadilifu hata kwa wake zake. Mwisho utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitaka kutoka kwenda safari na ana haja ya kutoka na mmoja katika wake zake, huwaeka chini wote, akapiga kura. Yule itakayemwangukia kura kwake yeye, huyo ndiye atakwenda naye katika safari. Angalia uadilifu aliokuwa nao Bwana Mtume. Hataki huyo ahisi vibaya wala yule ahisi vibaya, la, anafanya taadili na inakwenda sampuli kama hiyo mpaka yule atakayebakia wa mwisho, yeye ndio anakuwa ni zamu yake kwenda na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudi kwetu sisi leo hii Waislamu, ama sisi umma wa sasa, mtu atakuwa na wake wawili. Leo atatoka safari yenda Nairobi, atakwenda na mke mdogo. Kesho yenda Malindi, atakwenda na mke mdogo. Kesho kutwa yenda mahala fulani, ni mke mdogo. Yule mkubwa, kwa nini Nafasi kama hiyo, utakuwa umefanya uadilifu au umefanya dhulma? Hiyo itakuwa ni dhulma. Haki na usawa na uadilifu, leo ukienda naye huyu Nairobi, kesho huyu nenda naye Malindi. Kesho kutwa ukipata safari ya Nairobi, uliokwenda naye Malindi aende Nairobi, alokwenda Nairobi aende Malindi. Huo ndio uadilifu ndani ya nyumba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiishi maisha kama haya. Uadilifu uko mpaka kwa watoto, uadilifu uko kila mahala. Hakuna step utakayoinua mguu wako isipokuwa watakiwa kupatikana uadilifu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa, akawa kumekuja bwana mmoja akamuona Bwana Mtume ambusu huyu na ambusu Hassan na Hussein, wote wawili. Astaajabu, ikawa kwake yeye ni jambo la maajabu. Muuliza, ya Rasulullah, hivi wewe wabusu hao watoto wako? Ambia eh. Sema mimi nina watoto wengi karibu 10, lakini hata siku moja. Sasa utakuta taadili iko wapi? Kumaanisha kwamba huyu bado. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam moja alikuja akapatikana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawa na zawadi anaitoa akimpa mwanawe mmoja. Mtume akamuuliza, je, wayafanya haya kwa watoto wako wote? Akamwambia, naam ya Rasulullah, wote mimi nikinunua zawadi huwapa. Akamwambia, lau usingelikuwa ufanya hivyo uadilifu, basi ungelikwenda kushtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao hauwapi zawadi na wao wangekwenda mbele ya Mola wakamwambia, ya Allah, huyu baba yetu alikuwa ampenda fulani kuliko sisi, alikuwa ampenda yule akimpa mazawadi kuliko sisi. Wanakupeleka katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho kwamba leo katika umma wa sasa hivi kimekosekana. Ndipo unapoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqist shuhadaa lillah walau ala anfusikum walau ala anfusikum au alwalidaini wal aqrabina. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulokubali kuwa Waislamu wa hakikatan, muloamini, mulotamka shahada, mkatekeleza kwa matendo yenu, kunu qawamina bilqist, simameni, kuweni ni watu waadilifu, kuweni ni watu wa kisawasawa. Shuhadaa lillah, kutoa ushahidi ikiwa unahitajika kuwa ni shahidi mbele ya mahakama, kumetokea mzozo wa watu wawili, wewe ukatajwa kama shahidi, simama na uadilifu, zungumza ukweli, zungumza usawa, simama na pale unapojua kwamba hili ndio la sawa. Shuhadaa lillah, simama na kuzungumza kwa ukweli kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tena anakwambia walau ala anfusikum, japokuwa ukweli ule, uadilifu ule Ala anfusikum, ni utakwenda kukuangamiza wewe. Wewe utapelekwa kwenda kufungwa, wewe utapelekea matatizo. Kunu qawamina bilqisti. Watu wawili wamekosana, na wewe wajua alomwaza mwenzake ni nani, mwenye makosa ni nani, wamepelekana mahakamani, ikawa sasa wewe umetajwa fulani, wajua fulani anaelewa. Ukitajwa ukapelekwa mbele ya mahakama kama ile, wewe simama na ukweli, simama na uadilifu, kwamba mimi natoa ushahidi wangu kwamba huyu fulani ndiye mwenye makosa na huyu hana makosa. Simama na uadilifu, hata kama pengine yule alikwambia ukinitaja kwamba mimi ndio mwenye makosa nitakuja kufanyia jambo baya, wewe simama na uadilifu. Mwenyezi Mungu anakuambia kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum awil walidaini. Simama na uadilifu hata kama mwenye makosa ni mzazi wako, hata kama mwenye makosa ni babako, hata kama mwenye makosa ni mamako, simama na uadilifu. Mimi bwana jaji natoa ushahidi wangu kwamba babangu ndiye mwenye makosa, ndiye aliyofanya, mamangu ndiye mwenye makosa, ndiye aliyofanya makosa haya. Shuhadaa lillah. Lakini leo wapi? Watu watakosana, tatajwa kama shahidi. Ukienda huyo ashajua fulani ndio shahidi, anakuja usiku, anakupa atakachokupa au anakutishia atakachokutishia. Ukiondoka ukifika kotini wasema urongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama asema ikiwa mtu atakata jambo lolote au kipande cha ardhi, fi riwaya ya hadithi, akapawa shibri moja ya ardhi kwa njia ya dhulma, atafungwa nayo na kupelekwa motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba ikiwa mtu atafanya makosa na wewe ukamsaidia, nyote mtashirikiana katika makosa, madhambi. Sasa ikiwa utakwenda kutoa ushahidi wa uongo, lazima pia wewe utaingia motoni. Kwa hivyo kinachotakaniwa, Mwenyezi Mungu anasema simama na uadilifu, hata kama ni babako au ni mamako, au alwalidaini au wal aqrabin, hata kama ni mtu wako wa karibu, huyu bana ni rafiki yangu. Hakuna cha rafiki. Ndiyo, naam, ni rafiki, lakini rafiki yangu bana, umekosea wewe, umefanya jambo la makosa, wewe haikufaa kufanya hivi. Ukienda pale kwenye mahakama, toa ushahidi, huyu rafiki yangu ndiye aliyokosea, huyu ni ndugu yangu, ni ndugu yangu mkubwa, mimi natoa ushahidi kwamba huyu ndugu yangu ndio mwenye makosa. Kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaan, kuweni waadilifu nyinyi, kuweni kwamba ni watu waadilifu, fanyeni usawa, msisimame na kufanya makosa. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin an ta'dilu, haiwapiti nyinyi ukorofi wa watu mkapondoka katika uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu.
Zamani unapokuwa ni mwadilifu, ina maana wewe ni mcha Mungu, ina maana wewe ni mkweli, ina maana wewe ni mtu mwenye kumwogopa Mola. Hakuna mtu mwenye kumuasi Mola akafanya uadilifu. Leo tunapoangalia ulimwengu, tunapoiangalia nchi yetu, namna tunavyopelekwa, wewe mwenyewe utajua kwamba uadilifu hakuna. Ni mangapi yafanyika, utasikia twachunguza, mwisho wa kwisha miaka miwili, mitatu, minne, mitano, mambo hayapatikani mwanzo wake. Alofanya kosa bado yuko wazi, yuko hadharani, ataendelea ama atawacha. Mengi yamepita twayaona, lakini uadilifu uko wapi? Uadilifu uko wapi? Leo kosea mimi na wewe, jela tushaiona na macho, lakini kuna watu atafanya, ataingia pale asubuhi saa 6 ameenda nyumbani, wala sima lake nyumbani. Mimi na wewe basi hamna hamna, utashinda leo na kesho. Hakuna uadilifu kati ya raia. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja katika miongoni mwa watu saba watakaokwenda kupata kivuli cha arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hakuna jinsi ya kivuli, siku ambayo kwamba matatizo ni ya hali ya juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja imamun adil, kiongozi. Haina maana ukisema imamun adil ni imamu anayeswalisha tu, ni imamu anayetoa mawaidha tu, ni ustadhi. La, imamun adil, kiongozi yoyote awaye adil, aliyesimama na uadilifu, huyo atakwenda kuingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kiongozi atasimama na uadilifu, basi bila shaka katika maisha yake yote aishi kwa raha. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alitembea katika maeneo ya mji wa Madina. Katika hali ya kutembea tembea, manake alikuwa na tabia akitembea na kuangalia watu wake wana nini, wanahitajia nini, nani ana uhitaji zaidi, ili aweze kumsaidia kwa haraka. Sayyidina Umar alipita mahala ya vitotoro vitotoro, akaona mume na mke wamesimama kwenye kichochoro, akawaangalia vizuri, kisha akaondoka, hakuwaambia kitu. Akarudi katika baraza lake, akawauliza suala, nyinyi mawaziri wangu, nawauliza hivi, mwasemaje ikiwa Amirul Mu'minin atawaambia kwamba ameona mke na mume au mwanamume na mwanamke kichochoroni, je, nyinyi mtatoa hukumu gani? Miongoni mwa waliokuwa katika baraza lile ni Sayyidina Ali karramallahu wajha. Sayyidina Ali yeye ukimsoma utakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwita ni babu madinatil ilmi. Sayyidina Ali akamwambia, ikiwa utaleta ushahidi wa kisawasawa ukawa umefanya Basi sisi hatuna shaka katika uamuzi utakaofanya. Angalia watu waloleleka, yuko tayari kuzungumza kalima ya haki ya usawa, kusimama na uadilifu kwamba ndiyo, naam, wewe Sayyidina Umar ushawatoa maneno kwamba umeona watu kule na wewe ni Amirul Mu'minin, lakini haijakuwa una uhakika kwamba yule sio mke na mume au yule waliosimama kule wafanya makosa. Ikiwa haujawaona, ukileta ushahidi uliokamilika, basi katika uadilifu wako hakuna shaka kwenda kutekeleza amri. Ameweka adala kwa waliokosea na yule Amirul Mu'minin. Uadilifu ni kwamba ni nini? Amirul Mu'minin aleta ushahidi, aleta ushahidi. Kukipatikana ushahidi uliokamilika, basi afanye hukumu yake atakayoamuru. Lakini ule uadilifu kati ya wale waliofanya lile kosa na huyu, kupatikaniwe uadilifu. Ikhwa al-amajid, uadilifu ni kitu muhimu sana, ni sifa muhimu sana ambayo kwamba kila mmoja wetu twatakiwa kuwa nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuonyesha kwamba yeye alisimama na uadilifu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Sayyidatina Aisha asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo amekaa na maswahaba zake, mara akaletwa mwanamke wa Makhzumia, mwanamke ambaye katika makabila matukufu ndani ya Madina ni kabila la Makhzumi. Aliletwa mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaambiwa, ya Rasulullah, innaha sariqat. Ya Rasulullah, huyu mwanamke wa Makhzumi ameiba. Amefanya nini? Ameiba. Tukirudi katika kuangalia hukumu ya kuiba ni nini, hukumu ya mwizi, Qur'ani yatuambia as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwivi wa kiume na wa kike mnapomshika ameiba 100% huyo ameiba, faqta'u aydiyahuma nakala min Allah, mkateni mikono, huyu akatwe mkono pale pale, sio kudhania. Hatuzungumzi masala ya kudhania, twadhania fulani ndo ameiba. Qur'ani haikusema kudhania. Aloiba ameshikwa 100%, huyu hapa ameiba, faqta'u aydiyahuma, kateni mkono wake. Hiyo ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ili iwe ni funzo kwa mwingine, akiona ajue kwamba na mimi nitakuwa vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomletewa mwanamke kama yule, akaamuru kwamba maamrisho au amri ni kukatwa mkono. Familia yake wakakaa chini wakasema, yule itakuwaje? Ni mwanamke mtukufu, kabila lao ni tukufu, kabila lao ni la watu wa juu, itakuwaje leo akatwe mkono, aonekane ni mwivi amekatwa mkono? Itakuwa ni aibu kwa kabila lao, itakuwa ni aibu kwa mwanamke kama huyu. Wakaangalia, wakaangalia, wakakosa mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakapata mtu mmoja, Usama ibn Zaid. Wakamfuata Usama kwa sababu Usama ni barobaro, miaka 15, Na alikuwa karibu zaidi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wakamwambia, ya Usama, mmoja katika mabanati, katika mabinti wa Makhzumi ameiba, na hivi tusemavyo amepelekwa mbele ya Mtume, na twajua hukumu ni kwamba atakatwa mkono. Vipi ya Usama, yule itakuwa ni aibu kwa kabila la Makhzumi. Twakuomba mfuate Bwana Mtume, umuelezee asimkate, mwache, amkhafifishe. Tuko tayari sisi kutoa fidia kwa ajili ya yule aliyofanya kosa hili. Usama bin Zaid akamwambia nimesikia. Akaenda kwa Bwana Mtume, akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, huyu ni mwanamke wa Makhzumi na ameiba kweli, lakini ya Rasulullah, wajua kabila la Makhzumi ni kabila tukufu. Sasa ukimkata mkono ya Rasulullah itakuwa ni aibu kwao. Pale pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aonekana uso umembadilika rangi, macho yamekuwa mekundu, akamuuliza kwa hasira, yani akiwa ako juu, mwambia ya Usama, atashfa'u fi hududin min hududillah, ewe Usama ibn Zaid, hivi wamshifaia mtu aliyopatwa na hadi miongoni mwa hadi za Mwenyezi Mungu? Yani wewe leo ni wa kunikabili mimi ya Usama, ukanambia huyu nisimkate mkono? Kisha akamwambia maneno hapa, twapata uadilifu wa Bwana Mtume. Anamwambia waimullah, na hapa na Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata binti Muhammadin sariqat laqata'tu yadaha. Waimullah, na hapa na Mwenyezi Mungu, lau ingekuwa ni binti yangu Fatima ndiye aloiba na akaletwa hapa na ushahidi uliokamilika, ningalimkata mkono. Wallahi innama ahlaka alladhina man kana qablakum kana idha sariqa minhum ash-sharifu tarakuhu wa idha sariqa minhum adh-dha'ifu aqamu alayhi al-hadd. Mtume anamwambia Usama bin Zaid, lau angekuwa ni binti yangu Fatima ndiye aloiba, singekuwa na msamaha, ningemkata mkono kama ninavyomkata huyu binti wa Makhzumi. Kwani Mtume Muhammad ni mtu gani? Binti yake ni nani? Mbona asema angemkata mkono? Lakini taadil kwamba hata akawa ni mtu ambaye ni binti au ni mtoto wa mzee wa mtaa, ni mtoto wa kansela, ni mtoto wa gavana, hata ni mtoto wa rais, ameiba, sheria akatwe mkono. Kisha anamwambia haya ndiyo yalowaangamiza umma waliopita. Walikuwa wao mtu ambaye ni mtu mwenye hadhi kati yao anapoiba mtoto wao au anapofanya makosa mtoto wao, wao tarakuhu, hasimamishiwi. Wajua wewe bwana, wewe ni kiongozi, wewe bwana ni mtoto wa mzee wa mtaa. Hakuna cha mzee wa mtaa, hakuna katika sheria, hakuna hilo. Mzee wa mtaa ni wakati akifanya uadilifu. Hebu leo ni mangapi yanayofanyika? Leo utakwenda, ukifika hujafika, yule hata anaambiwa mkitolewa hapa mwapelekwa Nyali, kipiga kona pale, ambia huyo kijana mwachilieni. Wewe ndio unayekwenda kule, yule anaachiliwa, shuka. Bana pole bana, pole bana, shuka uende zako. Wewe unakwenda kule unaambiwa wewe umefanya makosa, makosa yale yanabadilishwa, unapewa wewe. Uadilifu uko wapi? Hakuna uadilifu kati yetu sisi, hakuna uadilifu kati ya raia na serikali, hakuna uadilifu kati ya baba na watoto, hakuna uadilifu kati ya wake. Ikhwa al-amajid, Qur'ani yatusisitiza kusimama na uadilifu. Mwenyezi Mungu atujalie tusimame na uadilifu. Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kuwa ni watu waadilifu, Ili tuipate salama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfirullaha.